Wele wange saliota. Oh, salioliko mwami wa mwikulu, saliolika wele wange saliota. Oh, salioliko mwami, saliota, saliolika wele wange saliota. Oh, lisala, lisala lireranga mulembe. Lisala, lisala lireranga mulembe. Husale bosi. Oh, lisala. Oh, lisala, lisala. Oh, lisala lio, lisala lireranga mulembe. Lisala, lisala lireranga mulembe. Husale bosi. Oh, lisala. Oh, lisala. Oh, lisala.
We can sit, except the two.
Mwaweza kuketi, isipokuwa hao wawili.
I want the two to remain.
Nataka hao wawili wabaki.
I want to read the covenants.
Nataka kusoma agano.
And before I do that,
Kabla sijafanya hivyo,
there are two people important in a marriage.
watu
Two people
wawili
important today.
ni watu wa muhimu leo.
The first one is the pastor, wa kwanza,
Wa kwanza ni mchungaji
that has raised these people
ambaye amekuza hao watu
and guided them
na akawaongoza
in their spiritual journey.
katika safari yao ya kiroho.
So we have the blessing of their pastors.
Kwa hivyo sasa sisi ni baraka za wachungaji wao.
Second one
Cha pili, wa pili
is the blessing of the parents.
ni baraka za wazazi.
And I know they are here.
Najua kwamba wako hapa.
We can't do it without them.
Hatuwezi kufanya bila wao.
They have come to join and witness.
Wamekuja kuungana nasi pamoja na kushuhudia,
And we want to recognize them
na tunataka kuwatambua tunaposoma hii.
as we read this. I will ask the two parents to come.
Ningependa wazazi wawili wasimame, mzazi wa ndugu, mzazi wa dada.
Parents, wazazi, can you move forward?
Mwaweza kusonga mbele tu.
This, can you move ahead kidogo? STELLA, move. Kila mtu anasimama na mtu wake. Si ndivyo?
Buli mundu kema no mundu wewe.
Mpigie hao makofi jamani. You see how smart they are?
Naona vile wameng'ara.
Ukiwauliza walivaa suti kama hiyo lini utashangaa.
Obare boli mwafwaraho chingubo lukano luno lumalilisilina olesindukhira.
But they need a Christmas suit. Hii ni harusi.
Lakini yenye suti ya Christmas ino yesisa lero niyo.
So I want to ask
Nataka kuuliza
Father of STELLA
baba wa STELLA
whether you agree with this marriage
kama umeweza kukubaliana na hii ndoa
by holding STELLA's hand
kwa kushika mkono wa STELLA,
and handing over to this man.
na ushike mkono wa STELLA ukipeana kwa mkono wa huyu kijana,
And I will tell you what it means.
na nitakwambia kile kinachomaanisha.
It means Stella has been under your authority
Inamaanisha Stella amekuwa chini ya mamlaka yako,
and you are transferring her that authority under Tobias.
na sasa unahamisha mamlaka hayo chini ya Tobias.
That's why unaona hiyo that veil,
Ndio sikila naubona lutimba luno
it is removed.
inaondolewa
Inawekwa kwa mabega.
mumabeka,
Authority is the shoulders.
basi mamlaka yako kwenye mabega.
So that's the reason.
Ndio sababu,
Are you able?
je, una uwezo wa kuchukua kushika mkono wa msichana kupokeza kijana?
Can you? Na wewe usikae kama huoni. Tane, simama vizuri, simama vizuri. Simama, simweke katikati. Simama vizuri. Uangalie huko. I don't know where the cameras are.
Kwa sababu
Unashika hapa. Right hand.
mkono wa kulia huo.
Toa hiyo maua dada. Haya, sister wewe enda upande ule. Haya, songa. Hapa hapa. Patie mic. Those ones are important.
Nolikho nende nilio onyala wabita khubana bonono
You, yeah, something small.
kitu kidogo.
Kwa uwezo wa Bwana Mungu wetu muumba aliyetujalia tukapata kupata mtoto Stella, vile vile Mungu aliyekuwa na uwezo wa kumuumba mtoto wangu wa kiume Tobias, naomba Mungu akawabariki wakaishi maisha ya Mungu kulingana na lile vile neno linavyowaongoza.
Patia mpokezi.
Nimefurahi siku ya leo kupokea msichana wangu Stella. Pokea na makono yote mawili. Mungu awabariki.
Salamiana. Salamia mzee.
Wewe na wazazi wasalimiane.
Huyu. Yeah. Hivyo. Haya, unaweza rudi. Kazi yenu.
Wazazi mnaweza kurudi kukaa.
Tunawashukuru. Mpigie makofi wazazi. To the parents,
Kwa wazazi,
I want to also ask
ningependa pia kuuliza
whether kimya kidogo.
tuwe na unyamavu
In this holy state,
katika hali hii takatifu.
these two persons present come to be joined.
Watu hawa wawili wanapokuja kuunganishwa,
If there is anyone here
ikiwa kama kuna mtu yeyote hapa
that can show a just cause
ambaye anaweza kuonyesha sababu ya kutosha
why they should not be lawfully joined together
kwamba hao wawili wasiunganishwe katika ndoa takatifu,
in this holy matrimony,
katika hii ndoa takatifu, basi unaweza kusema sasa, kutoka hapa kuendelea mbele,
do you now speak? From hereafter, forever hold your peace.
ushikilie amani yako, unyamaze kimya hata milele.
Is there any person
Kuna mtu yeyote ambaye anaweza kupinga? Una sababu ya kutosha miongoni mwetu,
in our midst a just cause
sababu tu ya kutosha
that this matrimony should not continue?
kwamba hii ndoa takatifu isiendelee.
Is there any deacon out there?
Kuna shemasi yoyote hapo nje? Kama kuna mtu yeyote ambaye anaweza kuwa na ushahidi wa kutosha kwamba pengine Stella alikuwa mke wake, ama kuna msichana huko nje anaweza kudai kwamba Tobias alikuwa mume wake, ako na sababu ya kutosha, njoo saisi ukaseme.
Is there any? No.
Kuna yeyote?
Pigia makofi. Dearly beloved, we are gathered here together in the Spirit of God and
Wapendwa, tumekusanyika hapa pamoja katika Roho wa Mungu
in the face of this company
na katika uso wa kikundi hiki
to join together this man and woman
kuunganisha huyu mwanaume pamoja na mwanamke huyu katika ndoa takatifu
in holy matrimony, which is commanded by St. Paul
ambayo iliamriwa na Mtakatifu Paulo
to be honorable among all men.
iweze kuheshimika na watu wote.
It is therefore not by any to be entered into unadvisably or lightly,
Na mtu hawezi kuingia ndani ya hii ndoa pasipo kushauriwa na kupitia katika hali ya maombi na unyenyekevu,
but reverently, discreetly,
heshima, na akiwa na akili timamu na katika kwa njia ya kumcha Mungu.
soberly, and in the fear of God. I will require and will charge you both,
Nitahitaji kwenu nyinyi wawili,
as you will surely answer at the day of judgment,
kama vile kwa uhakika mtakavyojibu siku ya hukumu,
when the secret of all hearts
wakati siri za mioyo yote itakapofunuliwa, itakuwekwa wazi.
shall be disclosed. If there is either of you
Pengine kati yenu
that know any impediment,
ambaye
anajua why you should not be lawfully joined together in this holy matrimony,
anajua sababu fulani, anayejua sababu kwamba nyinyi wawili hamfai kuunganishwa katika ndoa takatifu hii, sasa unaweza kuungama kwenu nyinyi wawili.
do you now confess it? For be it assured unto you that any couples that are joined otherwise
Kwa kuwa hiyo nawahakikishia kwamba jamii yoyote inayounganishwa katika njia nyingine yoyote,
than God's word doth allow,
njia ambayo neno la Mungu haliruhusu,
their marriage is not lawful.
basi ndoa yao sio takatifu, haiheshimiki.
Are you seeing the steps?
Mnaona hizo hatua, kuanza na wazazi, kwa kusanyiko.
Starting with the parents, start the congregation. Now it's them to tell us.
Sasa ni nyinyi wawili kutuambia
What, Mike? Okay. Tobias, is there anything?
kuna kitu chochote.
Nothing.
Anasema hakuna.
Stella?
Stella,
Yes.
kuna sababu yoyote?
Nothing at all.
Nothing at all.
Anasema hakuna kitu chochote.
But duly believing you have considered this solemn obligation you are about to assume, and that you have prepared to enter upon the same.
Lakini kwamba una uhakika kwamba umeingilia hii hali kwa njia ya kukuwa na akili timamu ama umedhania tu?
Reverently, discreetly, soberly, in the fear of God,
Unyenyekevu na utiifu, kuwa na akili timamu katika njia ya kumcha Bwana.
I shall propose to you a marriage covenant.
Nitawatangazia agano la ndoa.
I will require the tokens.
Nitahitaji ishara, pete.
Before the tokens,
Kabla ya ishara,
I want to read you
nataka kuwasomea agano.
the covenants. Will you have this woman, Tobias,
Tobias, utakuwa na huyu mwanamke
to be your lawful wedded wife,
kuwa mwanamke wa pekee wa ndoa,
to live together in this holy state of matrimony?
kuishi pamoja katika hali hii ya ndoa takatifu.
Do you promise to love and honor and cherish and support in sickness or death or riches or poverty, and will forsake all others
Je, unaahidi kumpenda na kumheshimu na kumuinua na kumsaidia katika magonjwa ama kifo ama utajiri ama umaskini, na utaacha wanawake wengine wote
as long as you both live?
mradi nyinyi wote wawili mnaishi?
Mike?
Yes, I do.
Yes.
Anasema atafanya hivyo.
Makofi kwake. Stella.
Stella,
will you have this man to be your lawful wedded husband,
utakuwa na huyu mwanamume kuwa mwanamume wa pekee wa ndoa,
to live together in this holy state of matrimony?
kuishi pamoja katika hali hii ya ndoa takatifu?
Do you promise to love,
Je, unaahidi kupenda, kumheshimu
honor, and cherish, and support in sickness or health,
na kumsaidia katika magonjwa na afya, katika utajiri ama umasikini,
or poverty, and cleave thee only unto him as long as you both live?
na utakumbatia yeye wa pekee mradi tu nyinyi wawili mtakuwa mnaishi?
Yes, I do.
Anasema ndio atafanya.
Before you put the rings,
Kabla hamjavalishwa pete.
are you sure it's Stella?
Je, Tobias umehakikisha ni Stella?
Can we have the rings?
Pete ziko wapi?
Ati kuna technology mmetoa vijana wetu, mmeleta drone. Technology inaenda mbio. So where is the drone?
Hii ya mitandao inaenda haraka haraka. Ishara ziko wapi?
All is well, all is well.
Ngoja.
We have heard the message, shalom, and all is well. There is a place of perfect rest behind the inner veil. So rest, little bride, rest, for all is well.
Tunangojea pete.
Now there is a story in the Bible of Elisha, a Shunammite woman and a son. A woman found favor with God, and he gave her son.
Basi mnaona hizo pete ndio kijana anakuja nazo polepole. Katika hali hiyo amezibeba kwa utaratibu. Siku hizi teknolojia imeenda hivyo, unaona kijana amezibeba hizo pete, ishara watawekana kwa mikono, sio kama sisi zamani ilikuwa inawekwa kwa mfuko, lakini sasa ni vijana, teknolojia siku hizi pale mambo ya makofi namna hiyo. Unaona sasa ndio polepole anakuja, amewekwa kwa shaba.
Like God's people taught.
Asante, anapelekea kwanza ndugu, iende kwa mchungaji kwanza.
We are here, we are still fighting the greatest battle ever fought.
Asante, thank you kijana, anapea mchungaji, anafungua, zinafunguliwa kwa utaratibu huo.
We must have the faith of Abraham, knowing God will never fails.
Thank you. Nafungua, ameziweka zimewekwa kwa kikombe ya dhahabu.
If we trust in Him, we find that all is well.
Thank you. Asante, asante.
All is well, all is well.
Nafunguliwa, nafunguliwa, nafunguliwa polepole.
Yes, it is well, all is well.
Thank you. Haya, thank you.
We have heard the message, shalom, and all is well. There is a place of perfect rest behind the inner veil. So
Shall we pray?
Na tuombe.
Eyes closed.
Macho zikiwa zimefunikwa.
Heavenly Father,
Baba wetu wa mbinguni,
we've come this far.
tumekuja umbali huu,
We've seen the witnesses,
tumeona mashahidi, wazazi, kusanyiko,
the parents, the congregation. We see your word when it says,
Mmoja ambaye alisema
We are praying for this covenant
tunaombea agano hili
with a symbol of rings,
na ishara rahisi ya pete, kwamba hizi pete
that these rings will stay with them,
hukaa pamoja na wao
that when they look upon it,
wanapositazama,
it be a memorial for this day,
yawe kumbukumbu kwa ajili ya siku yao,
that they took covenants, they took promises, they promised each other, and they say, I do.
kwamba walichukua agano, wakapeana ahadi zao, wakapeana ahadi zao, wakasema kwamba ndio nitafanya.
May they live for it. I pray for your blessings.
Wanapowaishie hiyo. Naomba baraka zako, naomba Baba ukaweze kutia upako hizi pete
I pray, Father, you anoint these rings. They are coming from human people
yametoka katika watu wa binadamu
that do not even know God.
ambao hata hawamjui Mungu.
We don't know what it means, but we sanctify that it may be used now for this covenant.
Hatujui inamaanisha nini, lakini tunaitakasa kwamba iweze kutumika sasa kwa ajili ya agano hili.
Bless them, Father.
Ibariki Baba, wacha hao wawili wanapofanya hivyo.
Bless these two, Lord, as they do it. In Jesus' name I pray.
Katika jina la Yesu naomba, amen.
Amen. Take your ring. You raise your hand.
Inua mkono wako,
Hold the hand.
mshikilie mkono
Yes. Yeah. You say something. With this ring.
katika pete hii.
Stella, as my only wife, in Jesus' name.
Amen.
Raise up. Shike mkono.
With this ring, I, Stella,
Mimi Stella
I put as a sign
anaweka hiyo pete kama ishara awe
to be my lawfully, lovely, bewedded husband.
mume wa pekee
God bless you.
ndoa, na Mungu ambariki. Amin.
Hold your hands.
Shikilianeni mikono yenu.
I want the pastor to come.
Nataka mchungaji aje.
Pastor Wafula.
Mchungaji Wafula.
You may wonder why the pastor should come. We are cutting this marriage.
Amen.
We are cutting. When you see men, God around them.
Wanaizingira. Mungu amewazunguka.
We want to pray for them.
Tunataka kuwaombea.
Can we hold them?
Naweza kuwashikilia.
Let's pray.
Atuombe.
Our precious Heavenly Father,
Baba wetu wa dhamana wa mbinguni,
how lovely you are,
jinsi ulivyo wapendeza
that these two can be joined in this holy matrimony.
kwamba hawa wawili waweze kuunganishwa katika hii ndoa takatifu,
With our hands laying upon them,
mikono yetu ikiwa imewekelewa juu yao,
we pronounce blessing upon them,
tunatangazia na watangazia baraka
together with the pastors here,
pamoja na wachungaji wengine hapa katika jina la Yesu Kristo.
in the name of Jesus Christ. May it be a honorable marriage
Wacha iwe ndoa iliyoheshimika, ambayo inaheshimika,
that is respected, that others can see God in them.
kwamba wengine waweze kuona Mungu ndani yao.
Bless their ways, Lord.
Bariki njia zao Bwana,
Bless them with the fruit of their womb,
bariki wao na matunda yao ya tumbo lao,
because it's a great thing for them to be joined together now.
kwa sababu ni kitu kikuu kwa wawili kuunganishwa pamoja sasa.
I bless them in Jesus' name.
Na wabariki katika jina la Yesu Kristo.
I dedicate this marriage.
Na wanapoendelea kuondoa, wanapoanza safari yao, Baba yetu wa mbinguni, wasimamie.
As they start their journey, Heavenly Father, may you stand with them. Many are the trials in this life.
Unajua kuna majaribu mingi katika hii safari.
Many are the trials in the marriage life.
Kuna majaribu mengi katika ndoa.
There's so much deception.
Kuna udanganyifu mwingi.
Satan is looking for This marriage to destroy.
Shetani anatafuta hii ndoa kuiangamiza.
Protect them, O God.
Wasingile Bwana, waweze kuwa mfano kwa hiyo wengi ambao hawajafanya hivyo, wakuishie wewe Bwana.
And may they be example to them that have not done this. May they live for you, Lord. If there be any life they can live, let the life of Christ that can bring us soul in the kingdom of God.
Ikawa kama una maisha yote ambayo ungeweza kuishi, wacha yao maisha ya Kristo ambayo inaweza kuleta nafsi katika ufalme wa Mungu.
So that it's not just a marriage, but it's a service, a call to bring children of God back to the world.
Kwa hivyo sasa si ndoa tu, lakini ni ibada, mwito kuleta watoto wa Mungu kurudi katika neno.
Bless their houses, bless their parents, Lord.
Bariki nyumba zao, bariki wazazi wao, bariki majirani wao, marafiki ambao wamekuja kushuhudia Yesu Kristo.
Bless their neighbors, friends that have come to witness Jesus Christ. When you are in something, flourish, maybe 100 falls in their hearts, Lord.
Wakati unapokuwa kitu, oh, washaja pengine unaweza kuwa na maanguko 100 katika safari yao Bwana.
May you grant it, Father.
Mungu wajalie Baba, naweke mikononi mwako.
I dedicate it to your hands. I pronounce them husband and wife in the name of Jesus.
Ninatangaza kwamba mume na mke katika jina la Yesu uliishi kuwaona Bwana kwamba wako wanakuwa vizuri.
May you live to see them that they are growing well. In Jesus' name I
Katika jina la Yesu ninaomba.
pray. Amen.
Amen. Amen.
Can you hold your hands? This is your.
Unaweza kumshikilia mkono sasa. Huyo ni mke wako.
Hello. Now, I want to announce
Sasa nataka kutangaza
the wedding in the city
harusi ya watu wawili,
of Tobias and Stella in the name of Jesus Christ.
ya Tobias na Stella katika jina la Bwana Yesu Kristo.
As a husband and wife,
Kama mume na mke.
you are now married
Sasa mmeoana katika jina la Yesu Kristo.
in the name of Jesus.
Amen.
In Matthew,
Katika Mathayo
you are scaring me. The Bible says, what God has joined,
Biblia inasema kila ambacho Mungu ameunganisha hakuna mtu ambaye anaweza kutawanyisha.
no man should put asunder.
Sasa mumeoana. Amina.
And God bless you.
Mungu awabariki sana.
Basi wanapojitayarisha kupata cheti chao, basi wacha waketi hapo, tuende kutangaza ingine. Thank you mchungaji, asante kwa hiyo kazi. Najua ya kwamba unapata ile haki zingine za serikali katika ifaavyo.
Enda side ingine
All is well. Wakati wanakaa pamoja, nataka tuimbe all is well. Hii weka hapo. Basi wanapojitayarisha hivyo, kuna wakati unaofaa. Basi kuna yule ambaye amepoteza ufunguo. Kama umepoteza ufunguo, Brother Martin, have this keys. Mnaona huyu ndugu Kimanzi yako na hiyo ufunguo. Kama ufunguo wako umepotea, umuone. For now, let us sing that song. All is well.
Just a matter of introduction, na introduction itafanywa na mchungaji. Inapofanywa, unaposimama sema tu neno moja, upande huu moja, upande huu moja. Wale wachungaji maneno moja, mbili, mahubiri tumesikia. Halafu upande wa vipawa, nimekuwa kule nje, nimeangalia space ni kidogo, na tena watu wakienda nje wanachanganyikanga, wanaenda na vipawa. Sasa vipawa tunapeana tu hapa, kama ulitembea nacho utalete hapa, tunapeana hapa. Tukimaliza tukienda nje kukata keki, sasa hiyo tutapita kwa hiyo mlango tukicheza, tukikatika rumba, tukienda pale, basi kukata keki na busuba iko tayari na ingine iko tayari, ukikula tunaenda nyumbani kwako. Kwa hivyo nitamkaribisha mchungaji aendeshe kipindi hicho, alafu itapofika wakati wa kipawa, nafikiri tutaendelea pamoja. Thank you mchungaji wetu, karibu. Asante kwa mahubiri. Thank you very much.
Hallelujah. Praise the name of the Lord. Are you there? Amina. Nataka tuimbe huo wimbo namba 76 katika nyimbo za Kiswahili, utulivu wa rohoni. Umetulia bwana. Tulia sasa. Amina. Oh, sasa nataka hivi tukimaliza huo wimbo, the groom's party representative. Nyinyi wote mtasimama, alafu mtu mmoja apeane wosia. Sawa sawa. Nani anasikia njaa kama mimi? Mimi. Hii. Bwana asifiwe sana. Na sitaki tupite hapo. So the groom's party representative ndiye atanena neno moja. Bwana asifiwe sana. Amina. Hapa hatuna ile tradition ambayo pengine hata unaweza kusema Senge aseme jambo, lazima aseme jambo na hali ni kakula kama ika. Yeah? Haleluya. Upande wa baba, upande wa Tobias, baba na timu yake. Baba, mjomba watakuja kwa sababu yao, lakini baba, wasimame, wasimame wote. Oh, glory.
Ababia mubere na. Haya. Mmewaona? Chukua picha. Inua mikono, ababia wanisalamie. Haya, mmoja wenu asimame, mmoja wenu asimame. Apeane wosia. Thank you very much.
Asante kanisa takatifu ambalo liliandaa harusi hii na wote ambao mmeshuhudia. Mimi naita Lusweti Kitui, ni baba mdogo ya Tobias.
Amen. Thank you.
Kwa niaba ya baadhi ya wote, sisi tumefurahi sana kupokea binti yetu na wameungana na Tobias mtoto wetu kwa ajili ya kuendelesha nyumba yao. Kwa hivyo ningependa kusema tumefurahi sana na tunakaribisha msichana yetu kuungana na familia yetu. Na kitu ambacho ningependa ni kusema hivi, vile mhubiri alihubiri, na naongezea kusema katika Yoshua 1:8 ya kwamba hiki kitabu cha sheria kisiondoke katika midomo yenu, vinywani vyenu kisiondoke, na Mungu mkiifuata maagizo haya yote ambalo ni neno la Mungu, mutafanya nini?
Amen.
Mutafanya njia zenu zistawi. You will make your ways prosperous and then mutapata good success, good success, yani kufanikiwa kuliko kamilifu. Hakuna njia ingine. You can prosper but it will not be good success. Hamutafurahia. So nyinyi marriage, hakuna mtu ambaye ana experience, hamjaolewa kuoa before. Hii ni mara ya kwanza. And someone said successful marriage requires two forgiving people.
Amen.
Bwana asifiwe. Yes, omba msamaha Tobias. Mke wako akuombe msamaha. That is when you will prosper and have proper good success. Mungu awabariki sana kwa kufanya your wedding successful, and we thank God he's a faithful God. God bless you so much. Tunasema welcome. Pongezi sana the two of you. Asante.
Hallelujah. Bwana asifiwe. Mmepata huo wosia. Hallelujah. Amen. Because of that, mmefaili mtihani. Hapa wosia kutoka kwa Lusweti ni jambo la maana sana. So nikisema because of that, mnapea one thunderous clap. Because of that. Haya, hoja wapi? Hoja wa Tobias. Hakuna mtu ambaye anatoka huko. Okay, on behalf, yes.
Hallelujah. Hallelujah again. Mimi I can represent Hocha because mimi ni tata ya Helen.
Allow.
Bibi na bwana harusi, yani ni watoto wangu. Tumewafurahia sana. Tumewafurahia sana maana huyu mtoto wangu Tobias alikuwa ameomba sana Mungu ampatie mke mwema. Na hivi sasa tumepata mke mwema ambaye amempendeza. Si amempendeza?
Wababia. Na nikaona Wabia walikuwa wazuri sana. Mimi pia nikajishindia mwalimu kutoka kwa ukoo ya Wabia. Na nikafurahi sana maana Wabia nao wamenisomeshea watoto wangu. Wamefika kiwango ya juu. Si ndio? Si ni baraka? Niko na mashemeji wako nani? Si nimejaribu. Kwa hivyo mapasta ambao muko hapa, hao watoto wangu niko nawaombea venye wanatoka hapa, mkuwe na baraka mingi, mupokee watoto wengi. Mkikuja kwangu mtatembea kama wenye walikuwa wanatembea hapa pole pole, kwa sababu Mungu atakuwa amewabariki na tutafurahia sana, maana wewe ndiye mtoto wetu wa kwa. Haleluya! Basi mubarikiwe sana. Anaitwa Mama Konsela Buria. Mimi ndiye mama wa kwanza kuanza kuendesha motorbike ya 125cc. Haleluya!
Amen. Hallelujah. Bwana asifiwe sana. Yes. Because of being a first lady to drive a motorcycle. Because of that. Watu wameharibu. Bwana asifiwe sana. Haya, tengeneza mikono. Because of that too. Amen. Haya, upande wa biharusi. Baba timu ya Baliuli, alafu hoja Hamsei. Nimesikika. Baba, where are you? Watu wanasikia njaa. Alright, simameni. Blessed be the name of the Lord. Haya, chukua picha yao wapendwa. Oh, nataka mnisalamie. Moja, nisalamie. Yes. Haya, moja simama.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Kanisa andalizi, wageni wa leo na wasalimu katika jina la Yesu. Bwana asifiwe.
Amina.
Langu tu ni kwa binti wako Stella, mimi babake mdogo. Niite Peter Juma, huyo ni binti wako. Jambo la kwanza Stella, tazama unaanza ukurasa mpya. Kuwa na moyo mnyenyekevu kwa mume wako pamoja na kwa wazazi wako waliokuzalia mume. Pili, Stella, tazama ya kale yamepita, sasa ni mapya. Yakubali yote ambayo unaenda kukumbana nayo katika maisha yako. Tatu, Stella, ule upendo ambao ulimpenda ndugu ukakaa jinsi mlivyo, wacha ule upendo udumu na uendelee. Si Mungu amani awabariki.
Amen. Umesikia hiyo wosia? Vile mzee Juma amesema mambo mazuri. Hey, wenye walioleka amesema mambo mazuri. Huwa mnafanya. Because of that, haya, hoja yako wapi?
Bwana wabariki wote. Bakhoche ne bamayi bema khwimila mulipuli. Khoche ne mayi. Bakhoche ne bamayi. Asante. Ikhano. Kakefe khwaloma Aramisi. Sasa sitaongea mengi. Nataka kuambia Stella kwamba we are proud of you. Na neno moja tu, kama vile Mungu aliambia Yoshua kwamba nilivyokuwa na Musa nitakuwa na wewe. Na kwa nini alimwambia hivyo? Kwa sababu alimhimiza kwamba ashike yote ambayo Musa alisema. Na naweza kuongeza kwamba kama vile Mungu alikuwa na ndugu yetu Branham, atakuwa na wewe. Kwa nini? Ukishika huo ujumbe ambao tumepokea, na huo ndio utalinda ndoa yako. Mungu awabariki. Kocha Stella yabale Rogers Simiyu.
Amina.
Hallelujah. Bwana asifiwe sana. Si Pastor Rogers amesema mambo mazuri sana. Because of that. Haya. Bwana asifiwe sana. Any representative from Mombasa, Home Church. Oh, good. Thank you. Yeah.
Bwana asifiwe.
Amen.
Asifiwe tena.
Amen.
Kwa majina naitwa Safro Sokoti. Stella tumesoma na yeye kule Mombasa, Technical University of Mombasa. Niko hapa kuwa represent. Stella, congratulations and welcome to this side of marriage.
Amina. Hallelujah. Rafiki mwingine wa Stella, rafiki mwingine wa Stella, mfanyikazi pamoja na yeye from our county referral hospital. Anybody from there? Oh, good. Good, good, good.
Hallelujah.
Oh, hallelujah. Hey.
We can wave all of us.
Amina.
Amen. You can sit. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wow. Nasimama kama one of the staffs from Naitiri Sub-County Hospital. Tumekuwa na Stella, amekuwa msichana wetu mwema mahala pale tukiwa na fellowship. Congratulations, Stella. Tobias, congratulations kwa kupata msichana aliyempoa. Amen. Ninapoangalia nimekaa chini nikasema na wanafanana. So mpigie Yesu makofi. Amen. Tobias, Mungu akubariki. Another thing I want to tell you, Tobias and Stella, we welcome you in that marriage. Mjue ya kwamba hii sasa ni Yoshua ambaye aliambiwa ya kwamba hawa watu ambao wamebaki mnawapeleka ng'ambo ile ingine. So mimi I am after the generation. Kuna mama amesema ya kwamba muachilie watoto, hata mimi napunga mkono, muachilie watoto. So mseme amen. Bwana asifiwe. Wale watoto jinsi vile wachungaji wamenena, hawa watoto wasimame na neno la Mwenyezi Mungu. Lile neno ambalo umekuwa nalo tukiwa na Injili, ninatangaza ya kwamba uende na hilo neno katika jamii. Heshimu baba na mama upande wa mzee wako, naye mzee afanye exactly. Wakati utafika ya kwamba mnataka kwenda kuona wazazi, naomba ya kwamba msikizane. From January to December mtaanza na wazazi gani, and then ile ingine tena mweke pamoja, muende wa muone wazazi wa upande ule mwingine. Amen. Ninaomba ya kwamba in marriage mkuwe na kitu inaitwa kuvumiliana. Neno kuvumiliana peke yake ndiyo ninataka kupanda katika maisha yenu. Kama mtavumiliana, msamaha itakuwa kitu cha kwanza. Leo mnakosana, kesho yake mnacheka. Kudisagree does not mean ya kwamba unatoroka kutoka kwa mume wako unaenda kwenu. Mama wamemaliza yao, mumeanza yenu, wachungaji wako hapa, tumekuwa witness. Mungu wa amani awabariki na mdumu milele. God bless you.
Hata mtatuambia jina.
Oh. Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa majina naitwa Pastor Sylvia na Viranda, nimeokoka, Kristo ni Bwana.
Amen. Reverenda. Hallelujah. Because of that,
Isabella Biketi. I work with Stella at PCRH, and we are saying we are very, very happy for Stella, and we are saying just love your husband and be prayerful. Remember to read in the book of Matthew chapter 7, from there it says, just ask and you'll be given. So I'm saying, just ask for a good marriage and you'll be given. Thank you. Otherwise, tuko wengi from PCRH. Stella Alhama from Naitiri. We are working with her hapo PCRH. Thank you very much. Tumeleta zawadi, hivyo umetutuma. We are ready to give you. Thank you.
Because of that. Asante sana. Upande wa Tobias amesema ya kwamba kuna jamaa walisoma na yeye, na aliposikia kwamba Tobias anaenda kufanya harusi amekuja all the way. Si tumtambue. Si tumtambue. Asimame. All right, tutuambie jina na useme jambo. Umeoa mabado?
God bless you. Mimi naitwa Bro Timothy Olindi. Tobias tumesoma na yeye kule Moi University, na kwa niaba ya Moi University kuna group tunaita Moi University Believers Alumni, wamenituma na wanawatakia baraka kwa ndoa yenu na Mungu awabariki. Asante.
Amina. Makofi. Haleluya. Umepata ujumbe kutoka kwa alumni of Moi University? Because of that? Haya, mwanafunzi wa Tobias, kuko na mwanafunzi hapa.
Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Praise God.
Glory.
Kwangu ni baraka siku ya leo. It is a blessing. Wakati mwalimu Tobias ni mwalimu wangu at NYS Technical College Mombasa. Amekuwa mwalimu wangu wa mathematics, amekuwa mwalimu wangu wa electrical principles. So mimi nimekuja kama darasa lake, jeshi lake la electrical, kama mwanafunzi wake. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
So mimi namshukuru sana kwa sababu ametuwekea sisi msingi. Mi bado ni mwanafunzi, mi bado ni ngali, lakini najua venye yeye amemake hivi, sisi tukiangalia the footsteps ambazo ameweka, ninajua kwamba lazima pia nami ning'ang'ane nifuate zile nyayo za mwalimu wangu. Na pia mimi, his brother is the best friend of mine, pia tumekuwa naye kule Mombasa. So venye ndugu yako amefanya, exactly that's what you need to do. Na mimi nitakufuatilia kwamba so that when our times comes, tuhakikisha kwamba tumefuata nyayo za mwalimu na mwalimu pia naye atafurahia. Mungu wa amani awabariki. Kwa majina naitwa Abraham Barasa.
Hallelujah. Bwana asifiwe sana. Naona baraza tayari amesoma jambo. So makofi kwa baraza. Amen. Sasa Naitiri Church. Tuko na Naitiri, tuko na Maliki. Praise be the name of the Lord. Nataka hivi, nataka hivi. Wapendwa, Bwana asifiwe sana. Naitiri wasimame. Naitiri. Kanisa la Naitiri. All right, kanisa la Naitiri. Haya, mnisalamie, mnisalamie. Hallelujah. The pastor to say something.
Bwana asifiwe. Naitwa Pastor Wafula Simiyu, kanisa ni Naitiri. Wale ambao mliwezeshwa kuja kuhudhuria sherehe hii kubwa, Mungu ambariki. Wote wawili wamepitia katika makono yangu tukijaribu kuwalea, na hata Stella alipokuwa akisaliwa kiroho ilikuwa Naitiri Church, ndiye akaelekea Cheptais kidogo na kuja huko.
Aha. Asante.
Tobias chini ya huduma ambayo tuko nayo chini ya ndugu wangu anaitwa Richard Simiyu, simama kidogo, ndiye amekuwa huko, amekuwa kilinganishi mpaka leo hii nimeshuhudia wanashikana.
Hallelujah.
Mungu ambariki sana.
Amina.
Sitakuwa na mengine. Wachungaji waliotoka Maliki, Kapungo, Kitale, simama ili mtambulike, pengine useme tu jina.
Sawa, sawa. Richard amezikana.
Japheth Gwehona, Maliki Church.
Amen.
Ndivisi Church has united us together in times of happiness and sorrow.
Yes.
We stand with them in all those times.
Yes. Amen.
Thank you.
Amen.
So the bride and the bridegroom, you are welcome to Maliki after the honeymoon has reduced. Come and advise my youth.
Yes.
Just tell me, oh, we are now almost going back to resume our duties. We would like to visit you. You are welcome to Maliki Church. I'll give you my youth. Talk to them. Thank you.
Amen. Hallelujah.
Ya Bwana asifiwe.
Amen.
Vile mchungaji wangu ametangulia kusema, hakika mimi ndio nimekuwa yule kiunganishi Kwa hao wapendwa. Nimekuwa nao na wakati mzuri. Ningependa kuambia Tobias, si hatuna order. Unajua hujaamini, lakini it's real. You have married each other.
Yeah. Yes.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kwa hivyo katika mambo yote najua kwamba unapoenda kuwinda mnyama atoke akimbie mbio na afika mahali ukauawe, wewe unalaumu nani? Huwa kifumbusia. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo esina fumbusia nono bindu byechile bulayi nesubila nandi mulamenya kama maisha kali kama lahi.
Hallelujah.
Mungu awabariki sana.
Amina.
Mchungaji, bwana bibi harusi, langu sio mengi sana, ni kuwasalimia tu.
Yes.
Mimi naitwa Mchungaji Isaac Otero kutoka Kitale Church. Nimekuwa na hao wapenzi Maliki na Itiri for quite some time, na nilikuwa naombea kijana wangu, nilimjua siku kama Brother Richard angali hai, tulikuwa tunasaidiana ili ya kwamba kanisa la pili ya Ndivisi lisimame. Langu tu kuwatia moyo, kumbuka ya kwamba kile umesema Mungu amesikia, na sababu wewe umesimamia Mungu, please you keep what you have heard and never never ashame God. Sababu ukienda nje ya neno utakuwa umeaibisha Mungu.
Yes.
Vile umesema, if anything small, don't go to the church person, consult the pastor. Things taenda. Bwana awabariki sana. Naitwa Mchungaji Isaac Otero, nikiwa Kitale Town. Nilikuja. Asante.
Mungu asifiwe.
Amen.
Nimenong'onezewa na ninahisi ni mzuri, pengine mchungaji uniruhusu kidogo. Pia mimi niko na familia, nina mke naitwa Susan Wafula, unaweza kusimama. Na yeye ndiye aliyekuwa karibu sana na huyo dada Stella.
Susan. Oh, hallelujah.
Ameona akienda bure ni kama roho itapasuka.
Susan usipasuke.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe tena.
Amen.
Kwa majina naitwa Dada Susana Wafula, nimeokoka, Yesu ni Bwana.
Amen.
Huyu Dada Stella nilikuwa nikisema kwa roho yako ya kwamba angebaki tu kwa familia yangu, lakini ubaya sina watoto wakubwa. Stella, nilikuambia ama hapana? Nilitamani akuwe my daughter in law, but nashukuru maana ameenda kwa dada pale Ndivisi. Bado mtakuwa mkikuja Naitiri mkituona. Watoto wangu wavulana walikuwa wadogo, nafikiri niliconfess mbele yake. Kwa hivyo nashukuru Mungu amekuwezesha, umepata mume mwema ambaye atakulinda na atakukuza na utamleta Naitiri ili tufurahie pamoja neno la Bwana. Na Bwana Mungu awabariki.
Hallelujah. Amen.
Asanteni.
Amina. Oh, glory. Because of that,
Mimi nakuanga na mambo machache, lakini nataka kuambia tu kwamba mnapoona hao wawili wameishi wakafika kwa kiwango hiki, bila kwa huyu msichana kuaipisha huyo mzee, bila huyu kijana kuaipisha huyo mzee, si nguvu zao, lakini Mungu waliyempokea, neno walilolipokea ndilo limewatunza kufika kiwango hiki. La sivyo, huyu Stella naamini angekuachia wajukuu wawili nyumbani mzee, kama sio kitu chenye alipokea. Na huyu Tobias angeacha saisi wajukuu hata zaidi ya 15 kwa boma lako mzee. Lakini kwa sababu kitu chenye walipokea kimelinda Tobias, na akasema sitaki kumwaibisha baba, wacha nikuje wazi mjana. Na sasa enyi wasichana ambao mko hapa, mukhalinda chinyuni khumwimbila ne murekukha mumwikhupa munda ta. Nenywe basoreri nanywe mukhaba busawo biwunwa byonaka babana bakhana be babandu ta, kho mubekho ne kimima kimilayi wela abalindeko.
sema.
Natambua uwepo wako. Asante sana. Bwana wabariki. Asante sana kwa kuja kwa harusi ya kijana wetu. Mimi kazi yangu ni kuwakaribisha, kwa maana tumeandaa kila kitu ilikuwa sawa na inaisha vizuri. Na kama vile wameambiwa ndugu, na najua harusi ni kama Harusi ama nyumba hiyo ni msitu ya mambo mingi. Wewe mwenyewe ukienda huko utatafuta menye itakutosha. Ndoa ni kazi mingi. Omba Mungu sana, ukiendelea hivyo na Mungu atawasaidia. Na Bwana awabariki sana.
Amina, makofi kwa hayo. Haleluya. Sasa nilipokuwa Uganda watu wakawa wananiambia omusumba Kiberenge. Nikastuka. Huku kwetu kumbe huko ukiwa mhubiri walianza na fathers, catechists, nini nini, walikuwa wasumba. So ikawa jina ya mhubiri anaitwa Omusumba. Lakini mimi si Omusumba Kibukusu, niko married. Bwana asifiwe sana, niko na mke ako hapa. Praise be the name of the Lord. My wife ako wapi? Aha.
Kanisa, bwana na bi harusi, wazazi, wageni wetu wote, na wasalimu katika jina la Yesu Kristo. Hamjamboni. Nataka kuwashukuru wote wenye walifika kwa ajili ya hii siku. Zaidi nataka kushukuru Tobias. Huyu Tobias tunatoka naye Ndivisi. Nafikiri watu wa Ndivisi mkiona hii sura hata kama imechakaa mumeiona, si ndio? Basi sasa nikitoka Ndivisi, hata Tobias alikuwa hajazaliwa, lakini nataka kumshukuru kwa sababu ya bidii yake. Akaomba Mungu akampa upafu wake, na hiyo upafu ikafanya tukaweza kukutana, tukajuana, akafanya nikakumbuka watu wa Ndivisi, wakanikumbusha nyumbani. Karibuni sana, tumefurahi kuwaona, tunawapokea. Huyo ndiye mume wangu vile umesikia. Mbarikiwe na hayo.
Makofi kwa hayo. Oh, glory. Sirisia is a song from the Sirisia team. Sirisia mko wapi? Ah, lazima muimbie Stella. Haya. All right. Hasten your paces. Haya, haya, haya. Hiyo ni timu kutoka Sirisia. Wakimaliza, pastor atatupatia wosia wake kwa ajili ya bwana na bi harusi.
Nitaingia lango lake na sifa moyoni, nitaingia kwa shangwe kuu, nitasema ni siku njema Bwana ameifanya, nitafurahi kufika mbinguni. Nitaingia lango lake na sifa moyoni, nitaingia Hata mitume nchi hiyo mtawaona, tutakula meza moja, nchi ya amani. Hosana, nitaingia kwa shangwe, nitaingia lango lake na sifa moyoni, nitaingia kwa shangwe kuu. Nitasema ni siku njema Bwana ameifanya, nitafurahi kufika mbinguni. Nitaingia lango lake na sifa moyoni, nitaingia kwa shangwe kuu. Nitasema ni siku njema Bwana ameifanya, nitafurahi kufika mbinguni. Nitafurahi kufika mbinguni. Nitafurahi kufika mbinguni. We'll walk life's road together. We'll walk hand in hand. We'll trust our Heavenly Father as He leads us on. Our love for one another growing sweeter each day. As time goes on, there's only one
Of Sirisia Church, the pastor of those angels. Amen. Those are angelic songs. Oh, yes. Amen. Hallelujah.
God bless you. Certainly we are hungry.
Ni hakika tuko na njaa.
Now,
Sasa
I'm also not very good speaking to when people are tired. So I just want to choose one or two things and then
Huwa sipendi kuzungumzia watu wakiwa wamechoka.
first, I appreciate the bridegroom.
Cha kwanza nashukuru bwana harusi.
I've been out in the church.
Nimekuwa nje na kanisa na kwa church kanisani,
I came in the church. There was a lady that was very excited with the word I preached. Hallelujah.
basi wakavutiwa sana na neno lililohubiriwa, wakishout, wakipiga sauti na kusema haleluya.
So that I asked the deacons, who is this?
Akauliza shemasi, huyu ni nani huyu?
They said, this is a sister
Kwamba huyu ni dada
who God told to come to church here. I said,
ambaye Mungu alimwambia aje hapa kanisani.
praise the name of the Lord.
Jina la Bwana libarikiwe.
And she has been so good. She was so good.
Na msichana amekuwa mzuri sana.
When she said, Pastor, I'm now going to Bungoma, got a transfer.
Basi wakati aliposema kwamba mchungaji, sasa nimepata mahamisho naelekea Bungoma,
We were almost going to pray.
walikuwa wanaenda karibu kuomba, lakini akasema
But she said, Pastor, let me go because God may be sending me there.
mchungaji, wacha niende kwa sababu Mungu ameniongoza niende huko.
So today I've seen why she came to Bungoma.
Kwa hivyo sasa leo nimeona sababu iliyomfanya aje Bungoma.
It has been a very wonderful wedding.
Imekuwa harusi ya ajabu sana,
And the Lord bless them so much.
na Mungu awabariki sana sana.
And with Tobias, we just met in Mombasa.
Tobias walikutana na ndugu Mombasa,
Somebody told him, this is the pastor. And we shook.
mtu akamwambia huyu ni mchungaji,
A very, very nice man.
wakamuona kuwa mtu mzuri sana.
I've only learned that he's a teacher.
Nikasoma kwamba yeye ni mwalimu.
God bless you, my precious brother.
Mungu akubariki sana ndugu yangu wa dhamana.
Shall we pray for them?
Tuweza kuwaombea
Just finally, I will request the pastor,
mwishowe. Nitamuomba mchungaji
if there's any dismissal song,
kama kuna wimbo wowote wa kuwakana
the 28 songs of worship.
28 katika nyimbo za kuabudu.
You know, they have started a journey,
Unajua wameanza safari,
and I want them to get the message.
basi nataka wao wapate ujumbe.
You realize the songs, they are for the wedding.
Mnatambua nyimbo yako kwa ajili ya harusi.
As they go on, they will become sweeter, sweeter.
Sasa wanapoendelea inafanyika kuwa inakuwa tamu tamu tamu.
Tobias will become sweeter to Stella.
Tobias anaendelea kuwa mtamu mtamu kwa Stella.
Stella will become sweeter.
Stella naye anaendelea kuwa mtamu mtamu.
If they're going to be separate, they should load their phones.
Basi wanapoenda kutengana watawasiliana na simu zao ili wawe na mazungumzo ya kutosha.
Waweke airtime ya kutosha kwa simu. The Lord bless you so much.
Mungu awabariki sana
Parents and the pastors that have
wachungaji pamoja na wazazi
taken care of this little sister here.
ambao wamemshughulikia na kumlinda huyu dada mdogo hapa.
She's very inspirational.
Ni dada wa uwisho sana,
Yeah, she will pray.
angeomba.
No wonder the song says, make an altar
Na shangaa wimbo umesema tengeneza madhabahu kwa nyumba yako, watafanya hivyo.
in your house. They will do it. The Lord bless you so much.
Mungu awabariki sana.
Amen. Song 28, Pastor, as they dismiss.
Amina. Wimbo namba 28.
God bless you.
Mungu awabariki.
Bwana asifiwe sana. Weka huo wimbo namba 28. Bwana asifiwe sana. Tulikuwa na mahali ambapo tulikuwa tunasema vote of thanks. Na naona Pastor wa Sirisia amepeana vote of thanks. Okay. Come for the gift as we sing that song. Amen. Tulia tu hapo. Mkitoka hapa mnaenda kula.
Let me walk, blessed Lord, in the way thou hast gone, leading straight to the land above, giving cheer everywhere to the sad and the lone. Fill my way every day with, oh, fill my way every day with love. Oh yes, as I
Bwana asifiwe sana. Nashukuru kwa wote ambao wamekuwa hapa kwa kazi ambayo imetendeka, wale wanafanya kazi pamoja na dada wetu pamoja na ndugu wetu. Wacha Bwana wa amani akawalinde. Na ni kwamba tulikuwa tumesema tunatoa vipawa hapa, lakini nimeenda kule nje nikakuta ile vipawa vingine viko kule nje ni zile ng'ombe kubwa za Uganda, haziwezi ingia hapa. Kwa hivyo tutaenda tu pale hapo nje mahali deacons wameprepare. Baadaye wakati bwana harusi na bi harusi wametoka, wewe usitoke, wewe ukae tu, hao watatoka waende pale nje wasimame mahali deacons wametengeneza. Tutaenda na vipawa yetu, tutawapatia. Tutaanza na wazazi wa bwana. Tukimaliza na wazazi wa bwana, tukuje kwa wazazi wa dada. Tukimaliza na hawa, tutakuja kwa marafiki. Na kuna ndugu kuna bahasha, pengine unaweza kuwa unahitaji uweke kitu kwa bahasha. Kuna ndugu wetu Moses alikuwa na bahasha, atakuwa nazo pale nje, mtamuona nazo hizo. Kwa hivyo jambo lingine nitaka kutengeneza ama nataka kusema kulingana na nimeambiwa na registrar ni kwamba certificate ya hawa itakuwa tayari within a 21 days watapewa, kwa sababu wali apply ikawa manually na mambo ilienda digital, so ilipoandikana kutolewa ikawa ya kwamba wafanye tu harusi, certificate itakuja. Kwa hiyo majina yao imewekwa huko kwa, unajua mambo hii ni Attorney General, siku hizi mambo ilibadilika. Kwa hivyo ukitaka kufanya harusi unatayarisha mapema, ukichelewa tu dakika kidogo inakufunga inakupatia another days mbele. Lakini we thank God for our registrar aliweza kuplead na hawa na wakakubali date ya leo, lakini certificate atawapatia imeingizwa kwa orodha zao, majina yameingizwa. I know that one would have been a question mark in everyone. Angesema mbona wanafanya harusi sikuona wakipeana certificate. Si kweli hiyo? Na si umeelewa sasa? Haya. Unajua my advice kwa ndugu pamoja na dada, unajua katika marriage ukienda kwa boma, dada ama ndugu, sijui kitu gani inatendekanga kwa wadada, utakuta dada akinunua sukari ya kwenda kwa mama yake atanunua kilo 2, akinunua sukari ya kwenda kwa mama ya ndugu nusu kilo. Na si mnafanya? Mnataka kuniambia mfanye hivyo? Haya. Sasa hiyo muache, kwa Kristo tufanyange hivyo. Kama ni kilo 2 ni kilo 2 tu yote. Bwana asifiwe sana. Ningependa kwa sababu unajua mimi naweza zungumza tu mpaka kesho na sisikii njaa. Nyinyi mtasikia tu njaa, mimi nakaa tu hivi na sitakonda. Nataka tuwe na utaratibu hapo nje. Sometimes huwa tunakuwa nje pale, inakuwa utaratibu imekoyana kidogo. Hiyo tendi liko pande ile ingine ni la wazazi ya bwana harusi. Halafu hii tendi iko hapa ni ya wazazi ya bi harusi. Halafu hii meza iko pale mbele hapa ni bi harusi na bwana harusi na maid zake na wachungaji pande hiyo. Sisi watu wengine, wageni wengine wote tutapangiwa hapo. Kuna hema ingine iko pale ilijengwa, tutaweka viketi pale tupate kitu ya kukula hapo. Ukipata kukula kidogo, hata ukikula hiyo keki kipande, hata kama unataka kwenda unaenda tu nyumbani, sio umetoka harusi umekula. Basi na wale vijana nimeona nje, wale ndio wanakuanga vijana wetu wale watakuwa watalainisha wadiko wasivuruge mpangilio, because nimewaona, na kama wajaoga wasijaribu kuja kwa laini. Haya, tusimame tu, na nataka tu bibi harusi na bwana harusi ndio watatangulia kutoka. Wewe usimame tu, wakifika pale nje wasimame hapo, watatoka hapo wakipiga mbio mpaka mahali tunaweza kuwapatia gift. Wanajua vile watacheza mpaka pale. Unaona? Wamama nyinyi mnajua mtawachezesha kutoka tu hapo kwa mlango mpaka hapo. Alafu waweke hapo tuanze kuwapatia vipawa.
That means flowers ya kushare kijana na bibi tutafanyia hapo nje. Vile wazazi nimesema, wazazi wa kijana wataanza, mtaanza na maua, muende na hiyo, mlete hizo ng'ombe zenyu tupeane. Haya.
Nataka tuombe. Jehova, tunakutukuza. Asante Yesu, asante Mfalme, kwa sababu adhuhuri ya leo tuko hapa na the newest couple, Tobias and the wife. We give glory to your name. Father, as we leave this hall, going out for the gifts, let thy spirit lead us. Want to thank you for the preacher. Want to thank you for the singing. Want to thank you for everybody that sacrificed to come up to this place. Oh, it has been hot, but because of the love for Tobias and Stella, these people have, oh Jehovah God, just sacrificed and soothed everything that was coming. We give glory to your name. Now, God, the word that went forth, if it has touched somebody because of the life of Tobias and Stella, just don't leave it go. Follow that word until it gets to the right place by coming into the fold. We glorify you and magnify your name. There is food. There is the cake. We commit them to you. We pray that, Lord, you sanctify them and bless them for our body use, for your glory and honor. In Jesus' name we pray and believe.
Basi sisi ambao tuko wa shirika wa Bungoma Church tutawapa ruhusa tu wageni wetu wapate chakula. Kama watakuwa wametupatia yako kidogo tutakula, kama watakuwa wametengeneza tu ya necessary. Na picha mnachukua sawa sawa. Alafu kama kuna picha zitachukuliwa, kuna kitu nimeona wametengeneza hapo nje kibanda, mtachukua hizo picha baadaye, baada ya kupeana vipawa and so on that. I know kuna photograph ya wazazi, uncles, senge, nani na nani, mtakanyaga hapo kwa hiyo carpet, mtachukulia picha. I am resolved.
I am resolved no longer to linger charmed by the worldly light. Things that are higher, things that are nobler, things have allured my sight.
Unaanza safari.
I will
Basi ningependa tuanze kazi yetu sasa. Sasa watoto hawa utaangalia vile watasimama, kwa sababu nataka wandugu wasimame mbele yao ili wapewe.
Can I hear celebrations? Yeah. Woo! Oh, nimekuja kusema asante. Oh, nimekuja kusema asante. Woo! Asante kwa wema wako na fadhili zako Baba. Kusema mimi nimekuja kusema asante. Woo! Sema asante. Yeah. Oh, nimekuja. Sema nasi asante. Asante. Oh, nimekuja. Inua sauti yako sema asante. Baba, nimekuja kusema. Sema nami, sema nami, sema nami, sema nami. Hey. Yeah. Oh, nimekuja. Yeah. Wapi vigelegele? Woo, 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 woo.
Oh, shukurani zangu nazileta kwako. Shukurani zangu Baba zipokee. Moyo wangu wa shukuru, nafsi yangu ya kuhimidi Baba. Kwa fadhili zako.
Siku yetu, siku yetu muhimu, harusi yetu, uwepo wenu nyote
kwetu ni kitu,
kwetu ninyi ni ndugu,
leo na kesho.
Harusi maua ng'ari ng'ari wanapendeza,
leo ni furaha, shangwe na furaha.
Harusi maua, tabasamu, suti na shela,
wacha tufurahi, sote tufurahi.
Sweetie, sweetie, sweetie.
Haikuwa rahisi tufike leo hii,
na hapa tulipo
ndio siku yetu muhimu ya harusi.
ipo Sweetie, sweetie, baby.
Haikuwa rahisi tufike leo hii,
my love, na hapa tulipo
ndio siku yetu muhimu ya harusi.
ipo sweetie
Sasa nyumba moja, mwili mmoja, kila kitu ni moja, tuwe pamoja, upendo na ongeza, nawe ongeza, heshima na pandisha, tuwe pamoja.
Sweetie, sweetie, sweetie.
Haikuwa rahisi tufike leo hii.
Sasa wewe ni mimi, mimi ni wewe, wendo mwandani wangu, rafiki yangu. Sasa wewe ni mimi, mimi ni wewe, wendo mwandani wangu, rafiki yangu.
Na wazazi wameona wakaturuhusu kwa furaha, wakasema hey, tumewabariki na Mwenyezi Maulana atatubariki, tukazae na tulee
watoto wazuri. Sweetie, sweetie, sweetie.
Haikuwa rahisi tufike leo hii,
na hapa tulipo
ndio siku yetu muhimu ya harusi.
ipo Sweetie, sweetie, baby.
Haikuwa rahisi tufike leo hii,
my love, na hapa tulipo
ndio siku yetu muhimu ya harusi.
ipo sweetie
Sasa nyumba moja, mwili mmoja, kila kitu ni moja, tuwe pamoja, upendo na ongeza, nawe ongeza, heshima na pandisha, tuwe pamoja.
Sweetie, sweetie, sweetie.
Haikuwa rahisi tufike leo hii.
Ya ndoa mengi mengi tupande nayo, sweetie nikuheshimu, uniheshimu, mahaba moto moto yawe ni wimbo kwetu, yawe waridi yakanukie.
Walikuwepo walitamani, nao watafunga harusi, wakaparangana, haikuwezekana. Kama si Mungu tusingefika hapa na kufurahi hivi. Na leo ni leo, mambo sasa ni mambo.
Sweetie, sweetie, sweetie.
Haikuwa rahisi tufike leo hii,
na hapa tulipo
ndio siku yetu muhimu ya harusi.
ipo Sweetie, sweetie, baby.
Haikuwa rahisi tufike leo hii,
my love, na hapa tulipo
ndio siku yetu muhimu ya harusi.
ipo sweetie
Sasa nyumba moja, mwili mmoja, kila kitu ni moja, tuwe pamoja, upendo na ongeza, nawe ongeza, heshima na pandisha, tuwe pamoja.
Na tutakumbushana kukaa na Mungu, familia ya Mungu hujaa upendo, wema kwa ndugu wote wa pande zote, tutapendwa na wote, hata na Mungu.
Waulika.
Wache mdomo izungumze. Wanaomba.
Ayo yo yo mwali wewe, lolololo sweetie wewe. Ayo yo yo mwali wewe, lolololo sweetie wewe. We mzuri mwali wewe, lolololo sweetie wewe. Ninakupenda mwali wewe, lolololo sweetie wewe. Nakupenda wewe, nakupenda wewe. Mungu kanipa wewe kama zawadi, unifae katika shida na raha. Mungu kanipa wewe kama dibaji, nianze mwanzo mpya wa furaha. Nakupenda mwali wewe, we mzuri lolo wewe. Nakupenda switi wewe, we mzuri lolo wewe. Ah, oh. Wewe ndiye niliyepewa na Mungu, wewe ndiyo chaguo langu fungu. Wewe ndiye niliyepewa na Mungu, wewe ndiyo chaguo langu fungu. Nakupenda lolo wewe, we mzuri mwali wewe. Nakupenda switi wewe, we mzuri lolo wewe. Ah, mwali wewe, lolo lolo switi wewe, we mzuri mwali wewe, umebarikiwa switi wewe, nakupenda mwali wewe, lolo lolo switi wewe, ninakupenda mwali wewe, lolo lolo switi wewe, nakupenda wewe, nakupenda wewe. Usiku wa leo umebarikiwa, mwana mwali umebarikiwa, marafiki wamebarikiwa, ndugu wazazi wamebarikiwa, na wageni wamebarikiwa. Ase, leta champagne, weka keki mezani, waite wageni, tule tujivinjari. Leta champagne, weka keki mezani, waite wageni, tule tujivinjari. Leta champagne, weka keki mezani, waite wageni, tule tujivinjari. Leta champagne, weka keki mezani, waite wageni, tule tujivinjari. Nataka nikuite we mama yoyo, na wewe unite mi baba yoyo. Sawa, tujenge familia sawa, tuzae na watoto sawa. Nakupenda lolo wewe, we mzuri mwali wewe, nakupenda switi wewe, we mzuri lolo wewe. Ah, mwali wewe, lolo lolo switi wewe, we mzuri mwali wewe, umebarikiwa switi wewe, nakupenda mwali wewe, lolo lolo switi wewe, ninakupenda mwali wewe, lolo lolo switi wewe, nakupenda wewe, nakupenda wewe. Bouger, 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 bouger. Danser, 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 danser. Bouger, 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 bouger. Danser, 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 danser. Bouger, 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 bouger. Danser, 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 danser. Bouger, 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 bouger. Danser, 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 danser.